Kitu cha muhimu sana katika maisha inahitaji uwe na nguvu, yani power. Huwezi kwenda mahala popote ukiwa hauna nguvu. Na ndio maana hata wafanyabiashara 99% huwa wanatumia uchawi kwenda mahali. Wanaamini hivi, hauwezi kwenda juu bila kuwa na nguvu. Kwa hiyo kama we ni Mkristo, futa mawazo ya kutokuwa na nguvu ukaweza ukafanikiwa. Never. Angalia watu wengi waliofanikiwa, almost watumishi wakubwa, wana nguvu ambayo Mungu amewapa. Uwezi watu, taifa haliwezi kukujua usipokuwa na nguvu. Ukoo hauwezi kukujua usipokuwa na nguvu. Mtaa hauwezi kukujua usipokuwa na nguvu. Kwa hiyo kumbe unahitaji nguvu ya kwenda, unahitaji nguvu ya ushawishi, unahitaji nguvu ya kubadilisha mambo yabadilike katika hali, kutoka hali ya zamani kwenda hali mpya. Ndivyo tunavyoweza kufanikiwa. Usijidanganye kwamba Mungu atatenda pasipokuwa na nguvu. Hapana, bali muombe Mungu akupe nguvu ili akuongoze. Utaweza kuongozwa na Mungu mahali ambapo amekusudia, lakini hata kama akikuongoza Mungu lazima akupe kitu kinaitwa nguvu. Na ndio maana Yesu siku moja akasema kwamba anatoa pepo kwa uwezo wa Beelzebul. Unajua kwa sababu gani anasema Beelzebul? Kwa sababu gani? Aliweza kutoa pepo kwa nguvu na kwa mamlaka. Na ndio maana akasema pepo wanamtii kwa sababu yeye ni mkuu wa waganga. Kwa sababu gani? Walishangaa ile nguvu ilivyokuwa ni kubwa. Unajifunza jambo moja katika maisha, huwezi kwenda kumiliki bila power. Inahitaji upate power. Funga na kuomba, mtafute Mungu, utaipata hiyo nguvu. Na Mungu akubariki sana. Amen.